Msikilizaji, habari ya wakati kama huu, mimi na wewe wote tunafahamu kwamba dunia inapitia katika wakati wenye changamoto kubwa, changamoto ya janga hili la ugonjwa wa corona. Lakini nataka nizungumze na wewe kama ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali, unaendesha biashara ya aina yoyote ile, iwe ni biashara ya duka, mgahawa, biashara ya hoteli, unauza vitu, una pharmacy, wewe una shule, unaendesha biashara ya garage, una biashara ya furniture, ni mkulima, chochote kile, muuzaji wa mazao, as long as wewe ni mfanyabiashara, basi nataka tuzungumze au nataka kufanya biashara. Nataka tuzungumze jinsi ya kufanya biashara kwenye wakati huu mgumu tulionao, na ikiwezekana jinsi ya kuvuka salama kipindi hiki cha COVID-19 au ugonjwa wa corona. Wote tunafahamu kwamba tunayo masharti, na masharti ni ya masharti ya wataalamu wa afya wanatuelekeza kwamba tuwe makini katika kujilinda na ugonjwa huu kwa kufanya kazi ikiwezekana kuanzia kutokea nyumbani, na hata kama tutatoka nje, basi wametupa masharti ya kuosha mikono mara kwa mara, masharti ya kuwa mbali at least mita 1, masharti ya kutokujishika uso na mambo kama haya. Kwa hiyo yote haya yanapelekea kuwepo kwa mzunguko mdogo wa fedha, yanapelekea kuwepo kwa uwezekano wa kutokufanya biashara kwa wingi au katika ukubwa ule ule ambao tulikuwa nao siku za nyuma. Takwimu na taarifa mbalimbali kwenye vyombo karibu vyote vya habari zinaonyesha kwamba watu wengi wanazidi kupoteza kazi zao, wengine wanapoteza biashara zao. Ni biashara aina chache tu ambazo ndio zinaonekana zinaweza zikashamiri kwenye kipindi hiki tulicho nacho. Kwa mfano, biashara za chakula lazima ziendelee kama kawaida, biashara za madawa na tiba, biashara za njia ya mtandao, kuagiza vitu kwa njia za mtandao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa sisi wengine tufanye nini ili kufanikiwa kwenye nyakati hizi? Au hata kama unafanya biashara hizi ambazo bado nimezisema, bado kunazo changamoto ambazo huenda utakutana nazo. Kwa hiyo mimi kama mtaalamu wa masuala ya biashara pamoja na mafanikio nataka nizungumze na wewe nikupe mambo kama manne hivi ambayo unaweza ukayafanya kwenye kipindi hiki. Kwa wale wanaonifuatilia wanajua track record, nimekuwa nafanya mambo haya kwa kipindi kirefu. Toka enzi za nyuma nilikuwa na mtu anaitwa Shigongo, tulikuwa na Street University. Wawili mimi na yeye James Mwang'amba tumeendesha programu mbalimbali Tanzania nzima na sasa mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo wengi ambao wamenisikiliza wamenufaika kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo ni matumaini yangu kwamba kwa dakika hizi chache nitakayoyasema yatakwenda kuwa ya kimsingi. Basi na tuanze. Jambo la kwanza kama mfanyabiashara ni kuzingatia umakini kwenye fedha zako. Zingatia na weka umakini mkubwa kwenye matumizi ya fedha zako kwenye kipindi hiki. Okay, kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu uhai wa biashara yako ni fedha. Fedha ndio lifeblood. Ukiishiwa fedha, biashara yako haiwezi kuendelea. Unapokosa fedha za kwa mfano fedha za kwenda kufanya kwa ajili ya kutumia nauli kwenda kazini, unapokosa fedha ya kulipa umeme, unapokosa fedha kama unaishi kwenye majiji haya ya kwetu ya Dar es Salaam, pengine ni fedha ya kutumia feni ofisini kwako, au fedha za kuwasha AC, fedha za kulipa kodi, fedha ya kulipa wafanyakazi kama unao. Kwa hiyo tunza sana fedha kwenye kipindi hiki, kwa sababu mzunguko wa fedha umepungua na huenda utaendelea kupungua zaidi. Kwa hivyo basi, jaribu kupunguza matumizi. Kama ulikuwa unatumia matumizi makubwa siku za nyuma, labda ulikuwa unatumia mafuta kwenye gari kwa kiasi fulani, jaribu sasa kupunguza yale matumizi ya mafuta. Labda umeme, ulikuwa unawasha umeme muda wote kwenye ofisi yako, pengine ni wakati wa kupunguza. Labda ulikuwa unatumia MB nyingi sana siku kwa siku.
Pengine ulikuwa umeajiri watu wengi, labda huu ndio wakati wa kuangalia, je, hawa watu niliowaajiri kweli wote ni muhimu? Na kila mmoja analeta mrejesho au ufanisi. Sasa hii haishii tu ofisini kwako, lakini inaweza ikaenda mpaka kwenye maisha yako binafsi ya nyumbani kwako. Lakini point yangu ya msingi ni kwamba punguza matumizi ya fedha kipindi hiki na jitahidi kuhakikisha kwamba una akiba ya fedha kiasi cha kutosha, right? Jaribu kuhakikisha una akiba ya fedha nyingi kadiri iwezekanavyo, kwa kuwa kimsingi sisi sawa ni watu wa imani, tunajua Mungu yuko nasi, lakini vile vile hatujui impact au mguso au athari za hii COVID-19 na itakwenda kwa kipindi gani. Wote tunaona dunia nzima mambo yanavyokwenda, hata mataifa makubwa kabisa yanashindwa kuweza kuendana au kuudhibiti ugonjwa huu. Kwa hivyo fedha, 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 kuwa mwangalifu na matumizi ya fedha. Huu ni wakati wa kuhakikisha unadai na kulipwa madeni yako. Huu ni wakati wa kuhakikisha kwamba na wewe kama unadaiwa, basi tafuta namna sahihi za kulipa kwa utaratibu. Unaweza uka renegotiate wanaita, uka restructure mikopo yako na mambo kama hayo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza la msingi sana. Jambo la pili ni kuhusu wateja wako. Mimi na wewe tumeshasikia usemi maarufu sana unaosema mteja ni mfalme. Na kweli hakuna mashaka juu ya hilo, mteja ni mfalme. Na pia kuna usemi mwingine wa Kiingereza unasema out of mind, out of sight, out of mind, kwamba kama mimi sikuoni mara kwa mara basi kuna uwezekano nikakusahau. Kwa hiyo huu ni wakati bado wa kujitahidi kuendelea kuwa na wateja wako. Sasa utakuwaje na wateja wako wakati tunaambiwa tufanye social distancing au tukae mbali, mtu mmoja kutoka kwa mwingine? Tumia teknolojia. Zungumza na wateja wako mara kwa mara. Jaribu kujua unaweza ukawasaidia kwa namna gani kwa sasa hivi. Kwa mfano, wewe ni fundi wa nguo na una wateja wako ambao ulikuwa unawauzia. Huenda kuna wateja wako ambao wanataka kufanya harusi kwa namna fulani ya tofauti, wanaweza wakahitaji huduma yako, lakini kama wewe hutazungumza nao, huenda wakamtafuta mtu mwingine ambaye wanamuona kwenye mtandao, au wakamtafuta fundi mwingine ambaye anaweza kuwa amependekezwa na mtu mwingine. Kwa hiyo huu ni wakati bado wa kujaribu kuwaweka wateja wako karibu na wewe. Wapigie simu, jaribu kufahamu shida zao, na kama kuna ambayo unaweza ukayafanya kwa nyakati hizi kwao, basi huu ni wakati mzuri. Kwa mfano, sisi tunajitahidi sana kuwafikia wateja wetu kwa njia za kiteknolojia, njia za kidijitali. Hata baadhi ya product zetu ambazo zilikuwa ziko kwenye mifumo mingine mbalimbali tumejaribu kuziweka kwenye mifumo ya kidijitali. Sasa haya yanawezekana kwa sababu ya nature ya shughuli zetu, lakini ninaamini kwamba kila mtu kwa kutumia teknolojia rahisi kabisa, simu, WhatsApp, mitandao ya Telegram, Instagram, mitandao mingine, unaweza ukawafikia wateja wako kwa namna mbalimbali, na pengine unaweza ukajifunza jinsi ya kuwafikia wateja wako kwa njia za teknolojia. Jina ni James Mwangapo. Kwa hiyo fanya juu chini uweze kuwafikia wateja wako kipindi hiki. Usipowajali wateja wako kipindi hiki, hakika nakwambia kuna mtu mwingine ambaye yuko sharp, ambaye yuko mjanja, atawajali wateja wako na kuwateka na kuwachukua kutoka mikononi mwako. Jambo la tatu ambalo ningelikushauri uweze kulifanya ni kuendelea kuwatangazia watu kuhusu biashara yako. Sasa hii point lazima utofautishe na iliyopita. Iliyopita nimeongelea wateja wako, yaani watu wanaitwa clients au customers, lakini hapa naongelea kuhusu watu ambao sio wateja wako. Sasa hii maana yake nini? Faida ya hii ni kwamba watu wanavyozidi kukusikia ndivyo pengine watakata shauri na kuamua kununua kutoka kwako. Lakini vile vile kuna uwezekano mkubwa Katika kuendelea kuwatangazia watu kuhusu biashara yako, kuna uwezekano mkubwa wa kwamba baadhi ya watu wasinunue leo, lakini wakaja wakanunua kesho ama wakaja wakanunua baada ya janga hili la COVID-19 kuweza kuisha. Ushauri wangu ni kwamba tumia njia zisizo za gharama sasa. Kwa mfano, narudia tena, vitu kama simu, huu ndio wakati mzuri kutumia WhatsApp, kutumia huduma za kimtandao kuweza kuwafikia watu, kutumia email na barua pepe, kutumia kila namna unayoweza katika kuwafikia watu mbalimbali. Hakikisha tu kwamba hata kama utaamua labda kutembea na kutangaza biashara yako labda nyumba kwa nyumba au mtaa kwa mtaa, kwa njia labda za vipeperushi au nini, chukua tahadhari kuhusiana na ugonjwa wa corona. Pointi ya mwisho, pointi ya nne ni kwamba huu ndio wakati mzuri wa kupanga namna ya kurejea kwa nguvu mara janga hili litakapokwisha.
Ni mtu namrekodi.
Kwa hiyo huu ndio wakati mzuri sana wewe kufanya tathmini kwamba kwa nini labda miaka ya nyuma hukuwa unapiga hatua. Kwa nini? Kuna mtu mmoja nilikuwa nasoma kwenye kitabu kimoja, ni mtafiti wa mambo kule Marekani, akawa anasema moja kati ya majuto makubwa ya wafanyabiashara duniani au watu wanaokuwa wajasiriamali ni kuto kutimiza malengo yao, kuto kutimiza ndoto zao. Yaani wajasiriamali wengi duniani huwa wanakuwa na ndoto za kufanya mambo makubwa, lakini hawatimizi zile ndoto zao. Sasa pengine huu ni wakati wa wewe kuanza kujiuliza, kwa nini sijafika ninakotaka? Kwa nini sijapata wateja kwa idadi niliyotaka? Kwa nini sijakuza mtaji katika kiwango nilichotaka? Kwa nini sijapanuka na kukua kwa viwango ninavyovitaka? This is the best time ya wewe kufanya hivyo. Na vile vile pengine huu ndio muda wa wewe kujijengea uwezo wako katika baadhi ya maeneo ambayo ulikuwa uko dhaifu, ili utakaporudi urudi ukiwa na uwezo ulioongezeka, urudi ukiwa na nguvu zilizoongezeka. Itakuwa jambo la ajabu kama let's say hili janga linatumia miezi miwili au mitatu kuisha, alafu hali inarejea kama kawaida na wewe unarejea kama kawaida, yaani unarejea kama ulivyokuwa mwanzo. Kumbe huu ni uwezo wa kujijengea uwezo, huu ni wakati wa kujijengea uwezo kwenye maeneo fulani fulani. Labda maeneo ya masoko ulikuwa dhaifu, maeneo ya mauzo, labda maeneo ya huduma kwa wateja, maeneo ya product yako kuwa ya maana zaidi, labda maeneo ya jinsi unavyo manage biashara, system za biashara yako. Hili ni topic pana zaidi ya jinsi ya kujijengea uwezo. Natumaini mpaka labda kwa sasa tunaweza kuishia hapo, lakini tukija kupata wakati mwingine pengine tutaongelea kwa mapana zaidi. Kwa hivyo hayo ndio mambo manne ambayo ninakushauri mfanyabiashara uyafanye. Utaweza kufanya biashara yako vizuri kwa sasa hivi, na kuna uwezekano ukavuka hii COVID-19 corona salama. La kwanza nisema makini kwenye fedha, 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 punguza matumizi. La pili, wateja, wateja, wateja. Kumbuka siku zote mteja ni mfalme na lazima ajaliwe. La tatu ni kuendelea kutangaza biashara yako kwa watu kwa njia ambazo sio za gharama. Na nne ni panga namna ya kurejea kwa nguvu. Jina langu naitwa James Mwang'amba. Asante kwa kunisikiliza. Shukrani sana.